Nimejiunga na wewe je? Sasa kwa nini upate tabu?
Kwa majina naitwa Margaret Michael Kiaule. Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo cha usafirishaji. Mimi ni mnufaika wa bima ya afya NHIF tokea udogoni mpaka sasa hivi nimefikisha miaka ya umri 18. Kadi ya bima ya afya NHIF inasaidia sana kupunguza gharama. Ukiwa na kadi ile unakuta wewe hapo utakaba utumie gharama ya kiasi fulani ambayo ni kubwa sana, lakini ukitumia kadi ya NHIF inakusaidia wewe kupunguza zile nini gharama. Nilivyoenda hospitali mwezi wa tatu, hospitali ya Bochi, nilipofika pale nikatoa kadi yangu na nikaambiwa kadi yangu haifanyi kazi. Lakini wakanielekeza wakaniambia unatakiwa uende kwenye ofisi za NHIF. Nilipofika ofisi za NHIF wakanipa maelekezo, wakaniambia kwamba mimi nishafikisha miaka 18. Kwa hiyo natakiwa kadi yangu ibadilishwe daraja, lakini nitaendelea kutumia kadi yangu ile ile. Kitu ambacho kinachopaswa kubadilishwa pale tu ni daraja. Kwa hiyo nilivyopewa hayo maelekezo, nikaambiwa kwamba kadi yangu itabadilika kutoka daraja la utoto na kwenda kwenye daraja la wanafunzi. Kwa hiyo nilivyomaliza pale kulipia kila kitu, nikaenda nikakaa tu masaa 24, ambao masaa 24 yalipopita kadi yangu ikaendelea kutumika kama kawaida. Kadi yangu ni ile ile tokea ibadilishe daraja na ndo naitumia mpaka sasa hivi, lakini kadi yangu ni ile ile. Napenda kushauri kwamba vijana wenzangu ambao mshafikisha miaka 18 ni kwamba muende mkabadilishe kadi zenu, zibadilishwe daraja na muendelee kuzitumia kama kawaida. Na ukikuta kadi hivyo usiseme kwamba huwezi ukatumia tena ile kadi. Hapana, ile kadi unaweza ukaitumia, ni wewe tu kwenda kubadilisha daraja, na kadi unavyoendelea na kadi ndio daraja inavyobadilika.
NHIF uko kwa ajili yako.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma kwa kushirikiana na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.